Yesu alikuja ili mimi na wewe tuwe na uzima. Oh, acha nikwambie, Yesu hakuleta dini duniani. Yesu hakuleta dini duniani. Mimi nachoshangazwa ni kwamba nashangaa Wakristo na Waislamu tunachukiana. Yaani Mkristo anamchukia Muislamu, Muislamu anamchukia Mkristo, tunachukiana. Na ukitazama chuki tunayochukiana haina sababu yoyote, kwa sababu ingekuwa kwenda mbinguni ni dini, wako wengine wangeenda, wengine wamebaki. Kwa sababu hiyo Mungu hana upendeleo, huwapokea wote wanayemjia, huwapokea wote wanaomjia. Uwe Muislamu unapomwendea Yesu anakupokea, uwe Mkatoliki unapomwendea Yesu anakupokea. Yaani uwe ni Mpentekoste, uwe ni Mlutheran, uwe ni MKKT, uwe ni Anglikana, unapomwendea Yesu, Yesu anakupokea. Yesu hana ubaguzi kama sisi wanadamu. Yesu hana ubaguzi kama sisi wanadamu tunavyobaguana rangi, tunavyobaguana hali za kimaisha. Ndio maana ukienda hata kwenye dini zetu, watu wanaopewa viti vya mbele ni wale wenye hela, wale wenye pesa. Yaani wale wenye hela ndio wanapewa viti vya mbele, ndio wanapewa majina makubwa makubwa kwa sababu ya nafasi walizonazo. Lakini mbele za Mungu, Mungu hatazami una hali gani, hatazami una nguvu gani. Mungu anatupokea wote, anatupokea wote kwa sababu Mungu ni upendo, na Mungu ni upendo, Mungu ni upendo. Na kazi ya upendo ni kusitiri, kazi ya upendo ni kusitiri wingi wa dhambi. Manake tunapokwenda kwa Mungu, Mungu anatupokea. Haijalishi ni mchafu kiasi gani, haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, haijalishi umefanya mabaya kiasi gani, unapoenda mbele za Mungu anakusamehe. Ndio maana akasema hata kama dhambi zenu zitakuwa nyekundu kama damu, hata kama dhambi zako zitakuwa nyekundu kama damu, Mungu atazisafisha ziwe nyeupe, ziwe nyeupe. Chuki za nini watu wa Mungu? Tuchukiane kwa nini? Kinachopelekea tuchukiane ni kitu gani? Kinachopelekea tuchukiane kitu gani? Yaani uzuri ni kwamba mtu anapokuwa na Mungu ndani yake, huwezi ukamchukia mtu. Maana amri ya kwanza tu inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Hiyo ndio amri ya kwanza. Kwa unapomchukia mtu kwa sababu ya dini, unapomchukia mtu kwa sababu ni mwenye dhambi, unapomchukia mtu kwa sababu ana makosa mengi, acha nikwambie, ni ishara ya kwamba hauna Mungu ndani yako. Wote wenye Mungu ndani yao, wote wenye Mungu ndani yao wana upendo. Na mojawapo ya amri Mungu anayoisema, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Ndio maana tunasema utawezaje kusema unampenda Mungu wakati jirani yako unamchukia? Utawezaje kusema unampenda Mungu wakati mke wako unamchukia? Utawezaje kusema unampenda Mungu wakati ndugu zako unawachukia? Utawezaje kuwa unampenda Mungu mfanya biashara mwenzako tu jirani yako hapo, ukiona tu ameuza sana unavimba, yani unavimba, yani unavimba mpaka yani unanuna kiasi ambacho kisa ameuza sana. Hujui ya kwamba kumbe riziki inatoka kwa Mungu. Bwana Mungu anatoa riziki kwa muda. Umekosa leo, kesho utapata. Kitu gani kipelekee sasa uchukie? Hakuna mwanadamu anayejipangia riziki ya siku duniani. Huwezi ukajipangia kwamba mimi leo lazima nipate shilingi ngapi. Unakuja ukiwa una nauli tu, lakini unashangaa Mungu anafungua milango, unapata, unarudi nyumbani unajitaja majina. Unasema leo nimepiga hela, nimepiga hela. Haujapiga hela. Mungu tu amefungua milango. Huyo huyo anayesema leo nimepiga hela, kesho anakuja anapigwa na hali. Anapigwa na hali, anarudi nyumbani anasema ise leo mambo yalikuwa mabaya. Kwa nini? Mungu hana ubaguzi. Mungu hana ubaguzi kama sisi wanadamu. Asikiaye na afahamu. Yesu ndiyo njia yetu ya kufika mbinguni. Yesu ndiyo njia yetu ya kufika mbinguni. Yesu ndiyo njia yetu ya kumwona Mungu. Baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Maandiko yanasema mataifa yote tutakusanyika mbele zake. Mataifa yote tutakusanyika mbele zake, na kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kuwa Yesu ni Bwana, kuwa Yesu ni Bwana. Yesu ndiye njia yetu. Alikuja akiwa ni njia, afanyike daraja ili tutoke umautini tuingie uzimani, ili tutoke umautini tuingie uzimani. Wote wanayemwamini Yesu wanapata uzima ndani yao, wanapata raha ndani yao, wanatoka kwenye utumwa wa dhambi. Hawako chini ya sheria ya dhambi, bali wako chini ya roho wa uzima, wako chini ya roho wa uzima, wanatembea ndani yao wakiwa na uzima ndani yao. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana.
Mungu wa mbinguni akubariki sana ambaye umesikia haya maneno ya Mungu kwa ajili ya kutukumbusha. Mtu wa Mungu unapokumbushwa kumbushika. Maandiko yanasema unyoe mara nyingi na kufupaza shingo yake, kuna wakati shingo yake itavunjika wala hatapata tiba. Mungu anakukumbusha, hutaki kuelewa. Mungu anakukumbusha, hutaki kuelewa. Ndio maana watu wengi sana wako vijana wengi, wako vijana wengi. Wakati wazazi wetu wanatushauri tuache makundi mabaya, hatukuwaelewa. Lakini angalia matokeo yake, wakaishia kuwa wavuta bangi, wakaishia kuwa walevi. Lakini wakati wanaambiwa hawakusikia, wakati wanaambiwa hawakusikia, baadaye wakapata matatizo. Ndivyo ilivyo Mungu anapotuambia, hatutaki kuelewa, hatutaki kumsikiliza. Ndipo maandiko yanasema, ndipo uharibifu utatupata kwa ghafla, ndipo uharibifu utatupata kwa ghafla. Mtu wa Mungu unayesikia mahali hapa, heri anayesikia maneno haya ya Mungu siku ya leo. Nimesema nitatumia muda mchache sana, lakini kwa haya yote niliyosema, acha nikwambie, tengeneza maisha yako na Mungu. Mwamini Yesu ngali hai. Baada ya kifo ni hukumu.